Na mimi napenda kuuliza masuala moja lenye sehemu mbili kama ifuatavyo. Wananchi wangu wa jimbo la Mkoani wanaoishi kwenye kijiji cha Makombeni wamepanda miti 118,000. Ni lini Mheshimiwa Waziri atakwenda kuonana nao na kukagua mashamba yao? Hilo la kwanza. Kila pili, Mheshimiwa, kwenye jimbo langu la Mkoani katika kijiji hichi hichi cha Makombeni kuna sehemu ina mpasuko mkubwa kwa maana mmomonyoko. Sasa tatizo lile limekuwa tatizo sugu sasa hivi. Tumeshaweka mawe mengi pale. Ni nini kauli ya serikali kwenda kusolve matatizo hili?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako na kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Suleiman, naomba kumjibu Mheshimiwa Hamisi swala lake la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza wizara yangu inawapongeza vijana wa Makombeni kwa jitihada zao za kuimarisha na kurejesha uoto wa asili wa mikoko katika maeneo yao. Na kwa kutambua jitihada hizi, tunamwahidi Mheshimiwa Hamisi tutafanya ziara mahususi ya kwenda kutembelea eneo la Makombeni kuona maeneo yaliyooteshwa mikoko, lakini vile vile na kuwapatia elimu ya ziada ili waweze kuitunza mikoko hii kwa faida ya nchi yetu na kuinusuru nchi yetu na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kitoto ba tunafahamu kwamba kuna athari ya mmomonyoko inayotokezea kwenye eneo la ardhi iliyokuweko katika jimbo la Mkoani, hususan eneo hilo limeungana moja kwa moja na maeneo ya bahari, na athari ile inapelekea maji ya chumvi kuingia katika maeneo ya makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa ziara yetu ambayo tutakwenda kuangalia eneo hili lililopandwa mikoko, pia tutafika kwenye eneo ambalo lina mmomonyoko kuona jinsi gani wizara yetu inaweza ikasaidia, ikiwemo kurejesha uoto wa asili ili kupunguza kasi ya maji ya bahari kuingia katika eneo la makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Waziri, naomba ukakae. Katibu, tuendelee na wizara inayofuata.